Kuwa na msimamo, kuwa na msingi ulio imara. Wewe ni nguzo katika maisha yako, ili wengine wajifunze kwamba wewe ni nguzo. Haleluya. Kuna wakati nikaa na mabinti hapa nikawa nafundisha, nawaambia mimi nimeishi kwenye maisha ya ubinti, japo sio rahisi sana kuvitangaza. Nikasema siku moja wakati wa ubinti wangu nilisimama, hata mume wangu anajua, nishamshuhudia. Mtu mmoja ni mbaba, sasa hivi ameugua. Nimefika kwake akatamani maombi yangu. Anamuuliza mama niko wapi? Nimefika nikakuta naumwa, akatamani. Akamwambia na ndugu yangu tena mchungaji, mwambie aje tena niombee, muda ulikuwa umeshaenda. Niliwashuhudia. Sasa yule mbaba alikuwa na wake watatu, ni wa Kiislamu. Enzi hizo hakuna mawasiliano ya simu, hakuna chochote kile. Na kushuhudia ni kujenga ujifahamu wewe ni nani, kama unaweza kuwa na ujasiri kama niliokuwa nao mimi, ili ujue wewe ni nguzo na ni msingi. Barua zipo, ni kutuma barua, na ndiye aliyekuwa dereva kwetu, na gari ilikuwa moja. Nimepeleka barua zangu pale ili anipelekee nyumbani. Alipo nimeiona nimeingia nyumbani mwake, alichofanya alikimbia akafunga mlango. Ni mimi na yule mwanaume, ni mbaba, mimi ni binti, lakini na Yesu nina nguzo iliyo sawa. Haleluya. Alipofunga mlango wake hivi akaufunga, akasema sasa mimi na wewe tunapambana humu nyumbani, ni mjini hapa. Nikasema sasa, unajua mimi huwezi kunichezea, ninatunza ubinti wangu mpaka mwisho, sio mtu wa kuharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapambana mle chumbani, tukapambana, tukapambana. Nilipoona sasa amechachamaa, nikasema sasa na kunyonga. Nilimgusa zile sehemu zake za siri nikamnyonga, alafu akafungua mlango kwa lazima, nikatoka nje. Wewe ungefanya nini wewe? Nakupa ushuhuda ujue kwamba wewe, mimi ni nguzo.
Amen.
Mimi ni msingi. Madada wa sasa hivi na vijana ni akina nani wafanye kazi kama hiyo, kama utajilegeza. Haleluya. Haleluya. Kama utajilegeza kwa adui, nani awe na ujasiri huo? Mpaka leo akiniona ananiogopa.